Familia ya Costa Titch wametoa taarifa rasmi kuhusu ukweli juu ya sababu ya kifo cha mpendo wao Costa Titch, ambaye alikuwa ni mwanamuziki na densa ambaye kutotarajiwa kuanguka mwezi March akiwa anafanya show katika tamasha la Ultra Music. Alitangazwa kufariki March 11 ya mwaka 2023. Kutokana na uvumi, timu yetu na familia tukishirikiana na mtaalam wa magonjwa maalum ambao wamesomea kuangalia taarifa za ugonjwa kwa kutumia human tissue au damu au hata mkojo ili kujua ukweli wa chanzo cha kifo chake. Uchunguzi wa maiti yake ulifanywa na umegundua mkandamizo mkubwa katika moyo wake ambao haukujulikana ikiwa umechanganywa na msongo wa mawazo na uchovu pia. Haya yamepelekea mapigo yasiyo sahihi ya moyo na kuchochea mshtuko ambao ulichukua maisha yake. Watu wengi zaidi wamekuwa wakitiwa moyo kwa maisha aliyoweza kuyaishi Costa Titch, akiacha alama katika ulimwengu wa muziki duniani. Katika kipindi hiki cha maombolezo, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa fans kwa mapenzi yao ya support isiyoyumba. Tuendelee kumwenzi kwa pamoja alichoweza kutuachia. Rapper Costa Titch wa Afrika ya Kusini alifariki dunia akiwa jukwaani alipokuwa akitumbuiza. Msanii huyu alianguka akaamka na kuanguka tena na kupewa msaada. Costa Titch alitamba na kibao cha Shake maarufu cha Big Flexa ambacho mpaka sasa kina watazamaji milioni 98 pale YouTube. Unalipi kuhusiana hili? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai.